Hujambo mwanamichezo popote pale ulipo, na hii ni Sam Media. Habari kubwa nyingine ambayo tunayo katika siku hii ya leo ni habari ambayo inamhusu Fiston Kalala Mayele. Kabla Yanga hajaenda kucheza mechi yao dhidi ya Al Ahly huko nchini Misri, Fiston Kalala Mayele alifunga safari yake na kuelekea kambini kule ambapo walikuwa wananchi Yanga wanajiandaa kwenda kucheza mchezo huo dhidi ya Al Ahly. Aliamua kujitoa akili na akaifunga safari kabisa na kuwafuata wananchi Yanga kwenda kuwashauri, lakini pia kuongea nao baadhi ya mambo ya hapa na pale kuelekea mchezo huo. Aliamua kabisa kufanya hivyo kwa sababu pia aliwamisi sana wachezaji wenzake ambao aliweza kucheza nao. Baada ya kufika pale na wakaanza kupiga stori kabisa. Wakati huo anaenda kuongea na wachezaji wa Yanga, mechi ilikuwa bado haijaanza. Mechi ya Yanga dhidi ya Al Ahly, mechi ilikuwa bado haijaanza. Kwa hiyo yeye alienda mapema kabisa kwenda kuzungumza nao wachezaji wenzake ambao aliwahi kucheza nao katika upande wa klabu ya Yanga, licha kwamba alihama katika klabu hiyo na kwenda kujiunga na Piramidi, lakini aliwamisi sana, hatimaye akafunga safari na kwenda kuzungumza nao. Sasa wakati anazungumza nao, ameongea nao vitu vingi sana. Sasa kabla sijakujuza kiundani zaidi vitu ambavyo alienda kuongea nao wachezaji wa Yanga pamoja na uongozi wa Yanga hasa kina Ally Kamwe, nikukumbushe tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe tu endelea kubonyeza alama kengele hapo, yani kusubscribe, ili hata siku nyingine uendelee kuwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Fiston Kalala Mayele mzee wa kutetema, baada ya kwenda kambini pale ambapo walikuwa wananchi Yanga, maana yeye aliomba ruhusa kule kambini kwao ambapo anachezea mpira huko Piramidi, hatimaye akaruhusiwa na akaamua kwenda kule ambapo katika kambi ya Yanga walipokuwa. Baada ya kufika kule, walipiga stori nyingi sana, wakizungumza vitu vingi sana, huku akizungumza kwamba aliwamisi sana wachezaji wenzie, licha kwamba aliwatosa na kuachana klabu hiyo na kwenda kujiunga na Piramidi, lakini alizungumza sana kwa moyo, kwa hisia sana za huruma na za maumivu, akisema kwamba nimemisi sana klabu ya Yanga, lakini nawatakieni mchezo mwema katika siku hii ya leo na waombeni pia muweze kushinda. Baada ya kwenda kule alizungumza vitu vingi, lakini kimoja wapo ambacho aliweza kuzungumza, aliweza kuongea nao wachezaji wa Yanga akiwaambia, mimi mpaka sasa hivi nimeshakwisha kuandika barua ya kuweza kuomba kuvunja mkataba na klabu ya Piramidi, maana kiwango chake kinazidi kushuka, kinazidi kupotea kabisa. Maana mimi mpaka mimi mwenyewe hapa najijua kabisa kwamba kiwango changu ni cha kawaida, kiwango changu kimezidi kushuka, kimekuwa ni cha kawaida. Kwa hiyo nimeandika barua iende kwenye uongozi wa Piramidi ili waweze kuniruhusu mimi niweze kuondoka na niachane na klabu hii, maana sitaki kabisa kucheza katika klabu hii kwa sababu mara nyingi nimekuwa sipati nafasi ya kucheza, lakini pia wakati mwingine pia nimekuwa nikipata nafasi na nafasi hiyo nimekuwa nikipata kipindi cha pili tena dakika za mwisho mwisho, lakini wakati mwingine nimekuwa sipati kabisa nafasi ya kucheza kabisa. Ndio maana nimeamua kufanya hivi, kuandika barua ya kuweza kujiuzuru ili niachane na klabu hii. Wakishanikubalia tu kuachana nao hawa Piramidi, mimi nitakuwa huru. Lakini pia hata wachezaji wa Yanga baadhi yao walipomuuliza kwamba unatamani ukiruhusiwa kuondoka katika klabu hiyo ya Piramidi unatamani kwenda kucheza wapi? Maana walio wengi wamekuwa wakisema kwamba unatamani kwenda kucheza katika timu ya Simba, wengine wamekuwa wakisema kwamba unatamani kwenda kucheza katika timu ya Azam Sports Club. Walimuuliza baadhi ya wachezaji wa Yanga, lakini yeye alijibu ambalo aliwajibu ni jibu moja tu. Aliwaambia, ikiwa mimi nitavunjiwa mkataba huu na ikiwa atakubali kunivunjia mkataba huu, kiukweli cha kwanza nitafurahi na nitakachoamua kufanya nitakuja kujiunga na klabu ya wananchi Yanga tu. Hii ndo timu pekee ambayo mimi naipenda. Yanga ndo timu pekee ambayo imenifanya mimi nikawa maarufu, nikajulikana barani Afrika, nikachukuliwa na timu mbalimbali barani Afrika. Timu nyingi zilikuwa zinanihitaji, lakini katika timu ambayo ya kwanza ambayo ilifanikiwa kunichukua mimi ni timu hii ya Piramidi. Timu nyingi zilikuwa zinanihitaji, lakini timu hii pekee ndio iliyofanikiwa kunichukua. Kwa hiyo mimi ikiwa nitakubaliwa kuvunjiwa mkataba huu, timu ambayo nitaenda kucheza ni timu ya Yanga. Yanga naipenda sana, Yanga nawachukulia kama wazazi wangu, wao ndio wamenifanya mimi nikawa maarufu sana barani Afrika, hasa kwenye mbio zile za kuwania ubingwa wa kombe la shirikisho la mabingwa barani Afrika. Kule ndo jina langu lilizidi kuwa kubwa, jina lilizidi kuwa maarufu sana. Kuanzia hapo mimi ndo nikawa maarufu na timu mbalimbali zikawa zinanitafuta, lakini Piramidi wao ndo wa kwanza ambao walikuja kabisa kuongea na uongozi wa Young African, hatimaye wakakubaliana. Lakini mimi pia hata nilipoulizwa kuhusiana na mshahara ambao watakuwa wananilipa kwa mwezi, pia na mimi nilikubaliana nao kwa sababu nimekuja kucheza mpira, lakini sio kucheza tu, nimekuja ili nipate pesa. Nikicheza mpira nipate pesa, kwa sababu kuna ndugu ambao wananitegemea mimi nipate pesa ili niweze kuwasaidia. Kwa hiyo mimi timu ambayo nitaenda kucheza ni Yanga, haijalishi watanipa mshahara kiasi gani, lakini nitaenda kucheza kwa Yanga. Hiyo ndio timu pekee ambayo mimi naipenda. Sitaki niendelee kucheza katika timu ya Piramidi kwa sababu timu hii inazidi kuniharibu, timu hii inazidi kufanya kipaji changu kinazidi kuisha, kinazidi kudidimia kabisa. Mimi nitabakia kuwa jina ikiwa nitaendelea kung'ang'ania katika timu hii, lakini pia kipaji changu chote kitaisha. Sitaki kabisa yajitokeze ya mambo kama yale ambayo yalimkuta Luis Jose Miquissone.
Wachezaji wa Yanga walifurahi na kucheka kwelikweli baada ya kusema hivyo kwamba hataki yamkute kama iliyomkuta Luis Jose Miquissone, yani kipaji chake jinsi kilivyoisha wakati anacheza katika timu ya Waarabu, kiwango chake kiliisha kabisa na akawa mchezaji wa kawaida, hatimaye pia akawa ni mnene. Kwa hiyo alisema kwamba hataki kuwa kama Luis Jose Miquissone, anahitaji kipaji chake kiendelee kuwa kikubwa, kwa sababu kipaji ndicho kinachomfanya yeye aweze kucheza na apate pesa. Kwa hiyo anatamani kujiunga na klabu ya Yanga. Alizungumza mengi sana wakati huo katika klabu hiyo ambayo walikuwepo wananchi Yanga wakijiandaa kwenda kucheza mchezo huo wa Yanga dhidi ya Al Ahly. Walizungumza mengi sana, lakini wakati Mayele anazungumza yote hayo, alikuwa anazungumza kabisa akionekana sura yake kabisa kama mtu ambaye amechoka kabisa kwa yale ambayo anafanyiwa katika klabu hiyo ya Piramidi. Alikuwa anaongea kwa moyo kabisa ule wa huruma, akionyesha kabisa anamaanisha kabisa ikiwa atavunjiwa mkataba hata leo anatamani kujiunga na klabu ya Yanga hata leo leo. Alikuwa anaongea kwa hisia kabisa, akimaanisha kwa hayo ambayo alikuwa anayaongea yeye. Mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele hana ugomvi na uongozi wa Yanga, lakini pia hana ugomvi na mashabiki wa Yanga, kwa sababu yeye baada ya kujua tu amekosana nao, alichoamua kufanya aliomba msamaha, na msamaha huo ambao ulipitia kwa Ally Kamwe, hatimaye akawa amesamehewa, yupo huru. Lakini yeye anachosubiria tu sasa hivi ni kimoja tu, kwamba mkataba wake uweze kuvunjwa ili aweze kuwa huru na aweze kujiunga na wananchi. Lakini katika mazungumzo yao baada ya kuendelea, aliwasifia sana wachezaji wa Yanga, huku akiwasifia kwa kile ambacho walikifanya katika mbio za kuwania ubingwa wa klabu bingwa mechi ya Yanga dhidi ya CR Belouizdad. Aliwasifia hasa katika mchezo huo ambao walicheza katika dimba la Benjamin Mkapa tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Aliwasifia hasa kipindi cha pili, ukiachana na kipindi cha kwanza, kile kipindi cha pili jinsi ambavyo wachezaji wa Yanga walivyocheza na kufunga yale magoli mawili kwa dakika ambazo zilifuatana fuatana. Aliwasifia kwa hicho ambacho walikifanya katika dimba la Benjamin Mkapa, jinsi ambavyo walifunga. Aliwasifia sana kusema kwamba kweli nyie mmeimarika, mko vizuri kweli kweli. Na pia nikiangalia kwenye upande wa klabu ya Yanga, nikitizama kabisa sioni pengo la mimi kucheza, sioni pengo langu, naona kila sehemu imekava kabisa, imekamilika, iko vizuri. Kwa hiyo nikiangalia kabisa, hata kama nitarudi katika klabu ya Yanga bado sioni nafasi yangu mimi ya kucheza, kwa sababu naona kila sehemu imebalance, lakini pia wachezaji wote wanajitosheleza. Lakini nikija katika klabu hiyo, nitakachoamua kufanya, nitafanya mazoezi ya nguvu kuweza kujiweka vizuri, kuweza kujiweka fit, ili pia niweze kumshawishi kocha Gamondi awe ananipa nafasi, maana nimeona kikosi cha Yanga kiko vizuri na hakitegemei mchezaji mmoja, mchezaji yote anaweza kaanza, lakini pia Yanga ikapata ushindi. Kwa hiyo nimeona kabisa katika klabu ya Yanga hakuna pengo langu hata moja, lakini sehemu zote naona zimekava kabisa, zimekamilika, wachezaji wote wamejitosheleza kabisa. Kiukweli nitakapokuja katika klabu ya Yanga, nitakachoamua kufanya, nitafanya mazoezi ya nguvu, ikiwa ni kujiandaa, kujiweka vizuri ili niweze kurudi kwenye ubora wangu katika mechi hii. Mimi ninachotaka tu ninawatakieni kila la heri muweze kushinda, maana hii ni mechi, maana nyie mmeshakwisha kupita katika hatua ya robo finali mpaka sasa hivi mlipo, lakini pia Al Ahly nao wameshakwisha kupita katika hatua ya robo finali. Lakini katika mchezo huu wa leo utaenda tu kuamua kwamba ni nani mbabe zaidi ambaye ataongoza katika kundi hili la Yanga na ni nani ambaye ataendelea kusalia katika nafasi ya pili. Kama Yanga mtaendelea kusalia nafasi ya pili au kama mkishinda katika siku ya leo basi mtakuwa juu. Lakini pia kuweni makini sana, kwa sababu mnaenda kucheza na timu ambayo imekamilika kila idara. Al Ahly ni mabingwa watetezi ambao wamekuwa wakitoa ubingwa mara kwa mara hapa nchini Misri. Kwa hiyo mnaenda kucheza na timu ambayo imekamilika kila idara, klabu ambayo ina usajili imefanya usajili wa mapesa mengi sana, ambao wameweza kusajili wachezaji wa kimataifa wenye viwango vya hali ya juu. Kwa hiyo chezeni kwa nidhamu, waheshimuni wapinzani wenu, lakini kuweni na nidhamu kubwa ya kutosha, kwa sababu mnaenda kucheza na timu ambayo inajikubali, inajiamini, lakini pia imekamilika kila idara. Katika mchezo wenu natarajia kuwa mchezo wa amani, mchezo ambao utakuwa na heshima, lakini pia mchezo ambao utakuwa na upinzani kwa pande zote mbili. Al Ahly hawatataka kufungwa wakiwa kwao, watahitaji kushinda, lakini pia nyie Yanga mjitahidi muweze kushinda, mkipata nafasi itumieni ili muweze kushinda. Fiston Kalala Mayele alikuwa akiwasihi sana wachezaji wa Yanga, akiwasihi kabisa katika mchezo huu ambao wanaenda kucheza wawe makini sana ili waweze kuhakikisha wanapata alama tatu kabisa, wasipoteze, maana ikiwa mtashinda katika dimba lao hili hapa Misri, basi Yanga itazidi kuwa ya thamani kubwa, Yanga itazidi kuogopeka na timu mbalimbali barani Afrika ikiwa mtawafunga Al Ahly hapa kwao, kwa sababu haijawahi kutokea Yanga amfunge Al Ahly kwake na yeye asimfunge Yanga, afu nyie muibuka na alama tatu ugenini, sio kitu rahisi na hakijawahi kutokea. Kwa hiyo mkifanya hivyo mtakuwa mmeweka historia kubwa kabisa ambayo kamwe haitakuja kufutika barani Afrika. Lakini mnaenda kucheza na watu ambao timu ambayo imekamilika kila idara, timu ambayo ina wachezaji wengi wa kimataifa.
Kuweni makini, chezeni kwa nidhamu. Mayele akiwasihi wachezaji wenzake Yanga ambao alikuwa anacheza nao mwanzo, lakini sasa hivi alikuwa anazungumzia kabisa jinsi ambavyo anajutia, jinsi ambavyo hayo mambo yameweza kumkuta, jinsi ambavyo kiwango chake kimezidi kuisha, na akazungumzia pia masuala ya mashetani, mapepo ambayo walikuwa anasema kwamba alikuwa anatumiwa, lakini akaongezea akisema kwamba sio mapepo, kuhusiana na mapepo hayana ukweli wote, lakini mimi kiwango changu kinazidi kushuka na kupungua kwa sababu mimi sipati nafasi mara kwa mara ya kucheza, lakini pia nimekuwa sipati nafasi kabisa ya kucheza, nimekuwa sipewi. Lakini kingine nimekuwa nikipewa nafasi ya kipindi cha pili tena na dakika za mwisho mwisho. Mimi napenda sana kucheza mpira, ikiwa nitaanza mechi inapoanza na mimi nianze, naweza nikausoma mchezo na nikaelewa kabisa mchezo huu inabidi uchezeke vipi, niingie kwa mbinu gani ili nihakikisha nachukua alama tatu. Hizo ndio njia ambazo mimi huwa nazitumia na kuweza kupata ushindi ninapokuwa katika mchezo wowote. Kwa hiyo mimi sipendi kucheza mpira nikiwa natokea benchi, lakini pia napenda kucheza mechi, kila mechi nicheze, nisiwe nakaa benchi. Hapo ndio kiwango changu kinazidi kuwa bora. Lakini sasa hivi kiwango changu kimeshuka ni kwa sababu mara nyingi nimekuwa sipewi nafasi ya kuweza kucheza. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo yameweza kuniathiri mpaka sasa hivi mimi kiwango changu kimekuwa ni cha kawaida. Kwa hiyo Yanga nawapenda sana, pia mashabiki wa Yanga nawapenda sana, na ikiwa nitarudi katika klabu ya Yanga nawaahidi pia nitafanya kazi kubwa, kazi nzuri, nitarudi kwenye ubora wangu, kwa sababu nakumbuka mimi wakati nacheza Yanga niliziteka sana hisia za walio mashabiki wengi, wananchi wengi, tunaona mpaka viongozi walikuwa wanaiga staili yangu ya kutetema. Pia hata Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa ananipenda kwa jinsi ambavyo nilikuwa nacheza, kwa jinsi ambavyo nilikuwa nashiriki mashindano ya klabu ya shirikisho la mabingwa barani Afrika, jinsi ambavyo nilikuwa nashinda ile magoli. Alikuwa anapenda kwa sababu nilikuwa nafanya nchi ya Tanzania inazidi kuwa maarufu katika nchi mbalimbali barani Afrika. Kwa hiyo hata Mheshimiwa Rais mwenyewe alikuwa anapenda kwa juhudi zangu ambazo nilikuwa nazipenda. Kwa hiyo najuta sasa hivi kwa chana Yanga, mpaka sasa hivi najuta, lakini natamani mpaka leo ikiwa mkataba wangu utakubaliwa kuvunjwa, mimi timu ambayo nitajiunga itakuwa ni ya Yanga peke yake. Sitokwenda Simba wala sitokwenda Azam, nitacheza katika timu tu ya Yanga kwa sababu Yanga ndio timu pekee ambayo naipenda, ndio timu pekee ambayo imenifanya mimi mpaka kuwa maarufu na kuweza kuchukuliwa na timu mbalimbali barani Afrika zilikuwa zinanihitaji, lakini hatimaye timu ya Piramidi ndiyo ikafanikiwa kuweza kunisajili mimi. Ni sio mwongeaji sana, lakini mimi nawatakieni kila laheri katika mechi yenu Yanga dhidi ya Al Ahly. Mayele aliongea vitu vingi akiwasihi sana wachezaji wa Yanga kuwa anawatakia ushindi mwema, lakini mchezo mwema, lakini pia anatamani kucheza katika klabu ya Yanga ikiwa mkataba wake utavunjwa. Wewe unadhani Mayele jinsi kiwango chake ambavyo kimeshuka, unadhani kweli akipata nafasi ya kurudi katika klabu ya wananchi Yanga ataendelea kufanya kama alivyokuwa anafanya mwanzo? Atakuwa na kiwango kile kile kama cha zamani? Au unadhani Mayele akirudi katika Yanga atakuwa amepotea kabisa, hatojirudi kama Jose Miquissone, lakini sasa hivi amefanya mazoezi, amerudi kwenye kiwango chake licha kwamba sio sana. Unadhani Mayele itakuwaje ikiwa atarudi katika klabu ya Yanga? Unadhani itakuwaje? Tuma maoni yako hapo, tuma komenti zako hapo nasi tutazipitia, lakini kumbusha tu kwamba hii ni Sam Media. Kama huja subscribe kusitu, endelea kusubscribe, ku like, ku comment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana. Langu jina naitwa Official Sam, unaweza kunifollow huko Instagram kwa jina la Sam Media TZ, na hii ni Sam Media.